Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kabla kalenda nimeondoka, kabla mwanangu, na sijui ninapokwenda, simjui na
Waswahili wanasema hatimaye, wazungu wanasema and final. Ile ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kutoka kwa msanii wa hip hop maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki, anamzungumzia Roma Mkatoliki, imetoka ngoma yake mpya, na ni ngoma ambayo siku ya jana alitujuza kwamba itakuwa ni ngoma yake ya mwisho. Ngoma inaitwa Diaspora. Diaspora inamaanisha ughaibuni. Yuko ughaibuni, as you know, yuko nchini Marekani, anakaa huko. Hatujui sababu gani hasa zimemfanya akae huko na ashindwe kurejea nchini Tanzania up to now, ila ndani ya hiyo ngoma ameimba mambo mengi sana. Nadhani watu wengi walikuwa wanahitaji majibu kutoka kwake baada ya kumuona mke wake akionekana na ujauzito ule. I don't know kama ilikuwa ni kiki tu ameiandaa au ni ujauzito kweli, cause Roma ana zaidi ya mwaka, ukiangalia kwa haraka haraka na zaidi ya mwaka yuko nje, lakini ndo hivyo, mke wake ana mimba. Kama hii ngoma ime based on true story, basi huenda Roma alimwacha mke wake akiwa ni mjamzito, lakini kama ni story tu ametunga ya kufikirika, basi huenda wameamua tu kutengeneza story ya wimbo huo na story hiyo imewakamata watu wengi sana. Ila vitu ambavyo ameviimba humo ndani vinaendana kabisa na uhalisia kwa upande wake yeye na mambo mengine ambayo yamekwisha tokea siku nenda siku rudi. Ngoma inaitwa Diaspora as I told you, Kiswahili ina maana ughaibuni. Ni ngoma ya kwake Roma akiwa na mkali Jide, Komando Jide, Lady Jay dee kutoka hapa hapa East Africa. Ni ngoma fulani kali sana na imegusa hisia na kuamsha hisia za watu wengi sana. Nimependa video yake, ina story nzuri ambayo inaeleweka, japo imekuwa directed na madirector wawili kutoka nchini Tanzania na kutoka huko nchini Marekani, lakini wametulia, chemistry yao imekuwa nzuri, na mawazo yao naweza kusema yamekuwa sawa mpaka kufikia hatua ya kutoa kitu kikali kama hiki. Director wa kwanza ni director Nicholas kutoka nchini Tanzania na director wa pili ni Black Spider kutoka Massachusetts huko Boston nchini Marekani. Hiyo city ndo inaitwa Boston, lakini inapatikana Massachusetts. I don't know kama nimepronounce sawa, lakini nahisi niko sawa, huko nchini Marekani. So nimependa sana story ya video mwanzo mwenga, japo kuna makosa hapa na pale yamejitokeza, nimeyaona, nitakujuza hapa hapa. As you know, sisi huwa hatuachi kitu. Mwanzoni mwanzoni kabisa pale anakuambia umwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu kabla ya kalenda, umeondoka kabla ya mwanangu. Sijui ninakokwenda na simjui na mrithi wangu, na maneno mengine kadha wa kadha. Mimi si mwana hip hop, lakini nimesikiliza hiyo ngoma kwa utulivu wa hali ya juu. In short, story nzima iko hivi: Roma anampigia mke wake. Story ya ngoma inaonyesha dhahiri kwamba Roma alikuwa amemwacha mke wake akiwa na kiumbe ndani ya tumbo lake. So kiumbe kilikuwa kijazaliwa, alafu yeye ndo akasepa. So anajaribu kumwambia kwamba amwambie mtoto mambo ambayo ni ya ukweli, amwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu na mambo mengine kadha wa kadha, mara sijui awaheshimu ndugu zake. In short, anatoa usia kwa mtoto ambaye bado hajazaliwa, pamoja na usia au wosia kwa watoto wake wengine ambao tayari wamekwisha zaliwa, pamoja na wosia kwa mwanamke wake ambaye ndiye mke wake up to now bado hawajaachana licha ya umbali, lakini still up to now wanapendana, wana ile long distance relationship, lakini ya kwao naona inafanya kazi. Kama hakuna usaliti wa hapa na pale, ya kwao itakuwa nzuri na inafanya kazi up to now. So hiyo ndo story ya ngoma ilivyo. Roma anajaribu kutoa usia kwa mtoto wake ambaye bado hajazaliwa, anamwambia mke wake ili mtoto akizaliwa basi amwambie ukweli. Lakini pia anajaribu kutoa usia kwa mke wake mwenyewe na anajaribu pia kutoa usia kwa watoto wake wengine wapendane, waheshimiane na huyo mtoto ambaye atakuja. So mke wake hapo alikuwa na ujauzito na Lady Jay dee anajaribu kumfariji mke wa Roma kwenye chorus ile. Story ya video iko hivyo hivyo. Roma anaenda kwenye ile public telephone station. Baada ya kufika pale, anampigia simu mke wake. Anapiga simu akiwa huko Boston nchini Marekani, anampigia simu mke wake akiwa Bagamoyo nchini Tanzania. Lakini cha ajabu ni kwamba Roma Mkatoliki ametumia ile public telephone kutoka kwenye zile stations za kupigia simu. Amepiga simu kutumia hiyo public telephone, lakini cha ajabu ni kwamba huko kwenye simu ya mke wake Roma, cause mtoto Na mke wake Roma ndo alikuwa anachezea simu hapo, ambaye ni mtoto wake Roma pia, ikatokea jina Habi. Ndo mistake iliyofanyika hapo. Ametumia simu ya Jiji lakini huku jina linatokea ni Roma wakati ile simu ni public telephone. Hapo ndo wamebugi, sijui aliwaza kitu gani, so huku ndo likatokea jina la Habi. So akapokea simu, mtoto akampelekea mama, mama akapokea simu na Roma akaanza kutoa wosia wake kwa mke wake, mtoto wake ambaye yuko ndani ya tumbo na watoto wake wengine. Amemuelezea vitu vingi sana, the way ambavyo alikuwa anamuelezea, ukiangalia ile facial expression, ile sura yake Roma inaonyesha dhahiri kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anazungumza yana ukweli kwa asilimia kadhaa, na kuna baadhi ya mambo huenda ni story tu alikuwa ametunga, lakini mambo mengi yalikuwa yana uhalisia. Kuna mahali alinigusa zaidi baada ya Roma, nimekutumia picha mpya, hebu waonyeshe watoto wangu wasije wakanisahau. Da. Jamani, naomba nisome comments za waja nione wao wameipokeaje hiyo ngoma. Kwa upande wangu mi ngoma ni kali, nimeipenda, nimependa story ya ngoma, nimependa video, video ni kali, ina story nzuri. Nimependa creativity, ubunifu uliotumiwa na madirector as I told you, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipomshukuru pia producer ambaye amehusika kwenye kutuletea hiyo audio kali kiasi hicho, anaitwa Bin Laden kutoka Tongwe Records. Video imeshutiwa location mbili huko Boston nchini Marekani pamoja na Bagamoyo nchini Tanzania. Bila kupoteza muda, naomba niende kusoma maoni ya waja nione wao wamevutiwa au wamependezwa au wanaipa asilimia ngapi hiyo ngoma ya Diaspora kutoka kwa Roma akiwa na Lady Jay dee. Naona wengi hapa wanamwaga machozi, wanadai kwamba the song is so emotional. Wengine wanadai kwamba Roma usiache mziki, wanamlilia Roma. So wimbo umewagusa watu wengi kwa namna moja au nyingine. Naomba tuanze na huyu anaitwa Mbeya Conscious, anasema dahi ngoma imenifanya niwaze mengi sana kaka, ila naamini utatendea haki mashabiki zako sababu tutakumisi sana. Anaitwa Oka Martin akasema legend and inspiration. Anaitwa Samson Maja anasema mwanetu unatuachaje hivi kwamba ndio ngoma ya mwisho? No, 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 no. Anaitwa Salmini Muhando anasema akikuwa umwambie baba yake alikuwa mwanaharakati na umuoneshe ununio ndo kumbukumbu iliyobaki. Du. Anaitwa Justin Musa anasema wangapi hatutaki Roma aache muziki tujuane hapa. Anaitwa Abdulrazak Gwota anasema unaachaje muziki Roma? Mbona bado muziki unakuhitaji sana? Hebu badili maamuzi yako, King of Hip Hop nchini Tanzania, akaweka emoji za kulia. Anaitwa nani huyu? Ombeni Right anasema kaka, nyimbo inatutoa machozi hii, kwa nini umeamua kuifanya kwa yako ya mwisho? Bado najiuliza sana. Mungu akulinde jemedali, all the best, tutakumisi sana, tungo zenye ujazo Diaspora. Anaitwa Adriano Mtanzaniano akasema ngoja na mimi ni comment ya mwisho kwenye hii channel, nitahakikisha na like comment zote jamani. Anaitwa Mikidadi anasema aloirejea zaidi ya mara moja kuiangalia na kutoka machozi kama mie, achia comment hapa. Anaitwa Sabin Laden anasema habari zenu ndugu zangu, naomba nikukari. Anaitwa ADTZ anasema bro, uwe wimbo wa mwisho mwaka huu, sio uache mziki, tunakubali msemaji wetu. Anaitwa nani huyu? Isa anasema mwambieni Roma sijapenda iwe mwisho, still I can't believe kama inaenda kuwa kweli CNA, nani ataniimbia kama Roma? Anaitwa Ismaili anasema so emotional, I can feel you Roma. Da. Anaitwa Montana anasema alizingatia maneno zaidi kuliko melody kwenye wimbo, gonge like hapa. So ukijaribu kupitia comment zote unaweza kuona namna gani watu kwanza kabisa wanadai kwamba wimbo wa Roma ni very emotional, lakini pia wanataka asiache muziki, wanamtaka aendelee kubaki kwenye game kwa sababu kiwanda kinamhitaji still, lakini yeye kama hakihitaji kiwanda basi itakuwa makosa, so inabidi arudi kwenye game. Ni maoni ya watu kwenye hiyo ngoma ya Diaspora kutoka kwa Roma Mkatoliki akiwa na Lady Jay dee. Sasa ni zamu ya kusikia au kusoma maoni yako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Wewe ngoma umeionaje? Kali au kawaida? Ndio maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.